Sasa ni nafasi ya timu wenyeji ambayo timu yetu ni Young Africans. Tunaye kocha mkuu Mwinyi Zahela, lakini ameambatana na nahodha Papi Kabamba Shishimbi. Kwa hiyo tamkaribisha mwalimu aweze kuongelea maandalizi ya mchezo na timu yake, na baadaye tutatoa nafasi ya maswali. Nitaomba maswali, tutachukua mikono mitano. Sio kwamba mtu akishauliza ukifikiria neno anyanyua, au sio? Utakapofika nafasi ya maswali tutahesabu maswali, tutauliza na baada ya hapo mwalimu akijibu basi atakuwa amemaliza yote. Mwalimu, karibu ongea na waandishi wa habari wenye mapenzi mema kwa ajili ya mchezo wa kesho, wakitaka ushindi na wanaisupport Yanga kwa 100%. Karibu.
Asante sana. Bo, kufuatana na maandalizi ya mechi ya kesho, tulifanya mpango kwa gisi ya kucheza mechi ya ligi tuliyocheza na Mbao. Donc kufuatana na hayo, bo, programu yetu namna tulifanya mpango wetu, naona kama inaendelea vizuri sababu nani tunapitisha message, tuna message yenye napitisha kwa timu ni kusema kama inafaa wachezaji ya kwanza kucheza machi kubwa na timu kubwa, inaomba kuwa na mental, ile wanaita preparation mentale njo kitu yenye tunatumia sana kwa maandalizi yetu. Isipokuwa tunafanya mazoezi, me inafaa wachezaji ya kwanza mkichwa wakuwe na tabia ya tofauti na namna wanacheza mechi ya ligi, na ile tunaitumia sana. Na kwa ngambo ya nani ya timu, bo, tunajua kama mchezo tunapaswa cheza kesho itakuwa tofauti na namna tunacheza ligi. Ikakuwa uwanjani itakuwa tofauti tofauti, na ile tunaitumia sana kwa gisi ya wachezaji wakuwe prêt sijue Mswahili tayari, wakuwe tayari kwa sababu kuna makosa yenye nafanyika kuligi haiwezi fanyika mechi kama hii ya kesho. Ukafanya kosa hayo kidogo tu unaadhibu, wanakuadhibu. Na ile njo nali j'ai beaucoup insisté kwa Kifaransa inasema kama nali j'ai beaucoup insisté, hein?
Fanyia kazi.
Yeah.
Insist.
Insiste, yeah. Kufatana na kazi au niveau tactique, hein, tunafanya hayo sana sababu kuna wachezaji wa akili wengi watakuwa kutimu tutaucheza nayo, na ile akili sio kusema kama wachezaji wangu hawana uwezo wa kuvunja ile mpango yao na akili yao. Wachezaji wangu wanatayarisha au niveau tactique, ni nadhani watafanya machi kubwa sana kufatana na mamachi tulifanya ya kwanza na Botswana na machi ya Zesco. Machi ya kesho ni mechi yenye inafaa kutumia intelligence tactique, na ile intelligence tactique najua kama Warabu ikakuwa wa Algeria, ikakuwa Morocco, ikakuwa Egypt, ikakuwa Tunisia, mchezo wao ni namna moja, ni mchezo mmoja wenye na naelewa sana, najua sana sababu nacheza nao sana kwa mechi ya taifa. Na mama timu yao ya nani ya inacheza ligi, inacheza Confederation ni namna moja. Warabu wote wana filosofia mpia yenye wanazaliwa nao. Na ile nadhani kama kesho kufatana na hii tunatayarisha kwa mazoezi na wachezaji wangu, nadhani kama tukakamilisha hayo vizuri, matokeo itakuwa vizuri.
Asante mwalimu. Nipokee maswali.
Nadhani tena mnaweza kuuliza, najua kutakia swali ya wachezaji. Bo, kufatana na timu wachezaji, mchezaji mwenyewe atakosea mechi ni Kalengo, ule aliumia, Rafael, Paolo, ndio wachezaji wenyewe walisafiri na timu wenye leo wiko na nani na problem ya uzima mnasema afya ya.
Afya.
Me wengine wote wiko tayari.
Sawa, tumemsikia vizuri mwalimu. Nikaribishe maswali. Mkono wa kwanza, mkono wa pili.